Naitwa Joachim Jonsi Asukile.
Alipogundua nimeokoka, ikawa vita imeanza.
Njoo kanisani, njoo kanisani. Kanisani nikawa naenda.
Sasa katika kipindi chote hicho nimepambana kusema naifikisha kampuni mbali. Imenisumbua, imenicost kwenye familia, nimegombana sana na watu, mdogo wako anakuomba hela huna. Lakini nimefanikiwa kusukuma hivyo hivyo kwa mtaji wa kuanzia, nianza na 7,000 nikafika hadi nika round kwenye 1 million. Nimeenda natembea kama kwenye milioni 2 hapo na kitu, ambapo hela yote ipo kwenye biashara inazunguka, lakini inaenda kama milioni 2 na kitu kwa miaka kama 3. Na sasa hizi tunaenda vizuri kama kampuni, kwa niko na members wa 4, niko mimi kama CEO, yuko Goodluck kama General Secretary, yupo huyo Salome, yuko na Evelyn kama shareholders. Na mimi ndio nafanya issue zote za marketing na management kiujumla, kwa sababu pia nilisomea shuleni, kwa ile elimu yangu ya shuleni ndio ninaitumia kurun kampuni yangu. Na sasa hivi tunategemea baada ya wiki moja kuingiza gunia za mchele hata 3, kwa sababu wateja wamekuwa wengi, na tunafanya batiki, tunafanya vikoi, tunafanya sabuni, na sabuni mwezi huu tunaingiza kampuni kwenye barcodes, kufuatilia barcodes. Tunatamani kufanya na kitu kingine. Tufanye issue ya kuenda sasa kwenye masoko ya nje makubwa, kwenye supermarkets, mbali na supermarket kufikia mashirika haya ya usafi kwenye sabuni. Kwa tunafuatilia issue ya barcode, tulienda hadi GS1 tulifuatilia ambao wanahusika na kutoa barcodes ili upate kibali cha kuipeleka kampuni yako mbali au biashara yako mbali. Kwa tumeenda TRA, tunalipa kodi, tuna vibali vyote, tuna TIN number ya kampuni, kila kitu kiko kwenye haki zote za kisheria. Kwa mimi nadhani mpaka miaka 10 ijayo kampuni ya Kimpi ambayo naifanya mimi itakuwa imefika mbali sana, na labda ni waase watu ambao wana uoga wa maisha, hasa vijana. Sababu vijana tunapenda tukitoka chuo mara nyingi unatarajia ukija mtaani upate chance moja kwa moja kufanya kitu. Lakini kama mimi ningekuwa nilikuwaga shule na idea kama nilionao saa hizi, ningeweza kumshauri hata mtu anaposoma shuleni awe kuna kitu anakifanya pembeni cha kumuongezea kipato, kwa sababu kuna maisha baada ya shule. Kuna wenzangu wengi ambao wamemaliza shule walikuwa wanasubiri kuajiriwa, imewasumbua. Wamefika kwenye ajira, wanateseka, unakaa kazini muda mrefu, lakini yale matunda unayofanya hayawi kwa faida yako mwenyewe. Lakini mimi nimeingia kwenye kampuni yangu binafsi, inanipa changamoto nyingi za maisha, inafungua ufahamu wangu, inanipa kuishi na watu, inanipa kuona fursa nyingi. Nafanya vikoi, lakini pembeni sasa hivi nimeanzisha ungalishe ambao ninaoingiza kwenye kampuni, nafanya mabegi, natengeneza mabegi. Kuna mtu nimejoin naye ambaye tunafanya mabegi. Kwa nimekuwa na ufahamu mwingi wa kufikiria kwa sababu ya changamoto ninazokutana nazo, nita raise vipi kipato cha kampuni. Kwa hiyo natarajia baada ya miaka 10 kuwa na kitu kimoja kikubwa sana ili nije kuajiri watu wengine. Na katika issue hiyo hiyo, kwa sababu ni lengo langu kusaidia pia jamii, nilianzisha initiative ambayo tumefuatilia kama NGO, shirika binafsi lisilo la kiserikali, ambayo tumeshaisajili, tumeenda mpaka halmashauri, tumeshamaliza, tumeshapewa barua, tunasubiri tu kuiupload ili kupewa cheti, ambao tutaanza sasa kuzunguka kufundisha vijana wengine uchumi ni nini, kufundisha wengine kuhusu mahusiano, kuhusu mama na mtoto, malezi ya wazazi, kuhusu vyakula nini. Lakini yote hayo ni kutamani kuirudia tena jamii yetu iliyotuzunguka. Maana kama kijana pia nina wajibu kwa jamii, tuko na vijana wengine ambao hawawazi vizuri. Lakini pia yote haya niliyapata baada ya kuokoka. Kuokoka sio swala la dini mpya, ila ni ufahamu ambao niliupata katika Mungu. Kwa hata wewe ulikuwa kijana popote pale ulipo, kuna namna inabidi ufahamu kwamba unapokuwa umeokoka unakuwa umejenga ufahamu mpya kwenye akili yako ambao ule ndio unakupa kuona fursa ambazo huzioni wakati ule hujaokoka. Mimi kabla sijaokoka sikuwaza kuwa na miradi yangu binafsi, lakini nilipookoka nimewaza kuwa na miradi binafsi. Nimewaza kuwa na kuajiri wenzangu, na nimeshaajiri watu wawili vijana wenzangu ambao nawalipa kwa mwezi hadi 50,000. Sasa tayari ile imenipa mimi kuwaza napataje hela ya kuwalipa, pia nitaongezaje biashara na mradi. Vyote hivyo vinanijenga mimi zaidi, lakini pia vinasaidia na wengine walionizunguka. Na hii initiative niliyoanzisha inaitwa Back to Society, kwamba kile tulichokipata kutoka kwa Mungu tukirudishe kwa watu, ambayo itakuwa kama link. Nitakuwa natafuta wenye fedha, natafuta mitaji, miradi ili nikawawezeshe wasioweza kusoma, wasio na madaftari, wasio na nini. Kwa mimi ni kushauri kama kijana na pia hata kama ni mtu mzima kwamba hata wewe uliokoka kuna namna utakao uishi kwa kuweza kujitegemea, maana kwa kujitegemea ndio utaweza kufikia na mwingine utakayemsaidia.
Na wewe ambaye unaona kuokoka ni ushamba, hapana. Hata ukiokoka kuna namna unaweza ukaweka maisha yako vizuri, ukasaidia jamii yako na familia yako pia ikakuona kuwa wewe ni bora na ukaweza kuwasaidia. Mpaka leo nasaidia familia yangu, nasaidia baba na mama, na mambo yanaenda tu vizuri. Kwa nikukaribishe na nikushauri kwamba inawezekana. Inawezekana, hujachelewa, unaweza ukafanya mambo mengi pale na Mungu akakusaidia. Haswa hasa tunakushauri kuokoka sio dini mpya, inaweza kukujenga na kuboresha. Na kushauri pia karibu katika utumishi wa Mungu, maana unajenga. Mimi nimefanikiwa kukaa Efatha. Sikulazimishwa kuokoka Efatha, lakini Efatha imekuwa funguka kwenye maisha yangu. Kwa karibu sana kama kijana, ili ufunguke na uyabadilishe maisha yako. Nakaribisha sana. Asante. Naitwa Joachim Jonsi Asukile.
Alipogundua nimeokoka, ikawa vita imeanza.
Njoo kanisani, njoo kanisani. Kanisani nikawa naenda.